An interrogation. You have something? You understand? You have an interrogation.
Any problem?
No problem. One, just Askari.
You are under arrest, my friend. You are under arrest.
Soja, hebu changamkeni. Yuko wapi yule jamaa? Bana, huyu tuko naye au tuko naye?
Aende, aende, huyu ndo mkalimani wao.
Tuko naye? Okay.
Eh, mkalimani.
Mkalimani yuko wapi?
No,
If you like you can go.
Mkalimani yuko wapi?
no, no. I don't know what happened.
Huyu hapa.
Mkalimani ndio huyu.
Huyu ndo mkalimani wao.
I can't stand.
Sio mtuhumiwa, yeye anasaidia ukalimani.
No, no.
Askari, mbona mmepoa hivyo nyie?
Central Police.
No, no, no. Hey. No.
Wewe. Hebu changamka wewe.
You can go Central Police.
Wewe ingia kwenye gari.
Why?
Muingize nyuma huyu Nyanza, muingize nyuma.
They are not doing well on your project.
Funga mlango huu.
Wewe funga mlango huko.
哎，不能去啊！就要有个会议啊，不能去啊。
Eh, aende akasaidia sababu atapata wao
No, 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 no.
Have a seat.
Hutaki kwenda.
Have a seat.
You don't want to go.
Yeah, of course.
Okay.
No, no.
Come back.
Have a seat.
Okay, okay.
You can go
We will come and take your car.
So we shall have a meeting here.
We will come and take your car later, huh?
No, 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 no. We shall have a meeting here.
Wewe.
They already.
Njoo mwingize kwenye gari.
Huyu.
Ngoja kwanza, wewe mwache.
We have media.
Get in. Get in. Get in.
You can go for translation if you like.
Ingia kwenye gari yako.
How about the
Funga mlango.
Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kipindi sasa amekuwa akitembelea miradi mingi inayotekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Na miongoni mwa miradi hiyo ni mradi wa ujenzi wa mto Sinza pamoja na mradi wa ujenzi wa barabara ya Kivule. Na katika miradi yote hii, hii ni miradi mikubwa na amechukua jitihada mbalimbali katika kutoa maelekezo na maagizo mbalimbali kwa wakandarasi. Kwa hiyo hawa waliochukuliwa ni wakandarasi wanaohusika na mto Sinza. Mto Sinza ni mradi mkubwa ambapo serikali imewekeza bilioni 32 na mkandarasi ameanza mradi huu muda sasa ni karibu mwezi wa 4, na hata sasa tunapoongea ameshalipwa bilioni 4.8, lakini ukiangalia maendeleo ya mradi unasuasua. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutumia kifungu kikubwa, kifungu cha 7 na kifungu kidogo cha pili na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya tawala za mikoa, ametumia vifungu hivyo ambapo vinampa mamlaka ya kuweza kuwakamata watu wote ambao amejiridhisha wana.
Subscribe MCL Digital.